Korona isiwe sababu ya kuchelewesha mradi. Korona isiwe sababu ya kuchelewesha maendeleo ya Waganda. Korona isiwe sababu ya kuchelewesha maendeleo ya Watanzania. Korona isiwe sababu ya kuchelewesha Waganda na Watanzania kupata ajira. Nikamwambia mzee, njoo. Akasema mimi nitakuja na barakoa. Nikamwambia hata ungekuja na blanketi ili mradi tuje tusaini. Nikasema njoo, mradi haulali, lazima uende mbele. Mzee Museveni, asante sana, asante sana. Asante sana Mzee Museveni. Asante sana. Huu mradi ni ukombozi mwingine katika nchi yetu. Ni historia nyingine ya pekee, lakini ni historia ya ushindi. Baada ya vita vya Kagera tulipomshinda Amini akakimbia Uganda, ulikuwa ushindi wa kwanza. Huu nao ni ushindi wa pili wa uchumi wa nchi zote mbili, Tanzania na Uganda. Watu wataona faida yake siku moja, kwa sababu kila pipa litakalokuwa linapita hapa linaacha pesa, na tumekubaliana na mkataba huu umesainiwa. Tulichelewa kidogo kukubaliana katika hili kwamba tutagawanyaje hiyo faida. Sisi bomba linapita kurefu zaidi, kwa hiyo pakitoboka sisi tutakuwa tunaziba. Mzee, lazima tupate nyingi zaidi. Tumezungumza, wataalamu wetu wamezungumza, hawakubaliani. Mzee, leo tulipokaa tu chemba dakika 5 mle, nikamwambia mzee, sisi tuchukue 60%, ninyi mbaki 40%. Akakubali. Kwa hiyo sisi faida ya humu itakayokuwa inapatikana tuna 60%. 40% inabaki kwa ndugu zetu Waganda. Jamani, hamwezi mkamshangilia mzee Museveni kabisa hapa? Mwibare nyo sebo Mkama amefanya uamuzi mkubwa, na ndiyo maana mmeona leo tumesaini. Maana yake hapa sasa pameisha, na tumesaini, tumekubaliana kwamba wataalamu wa nchi zote mbili, Uganda na Tanzania, sasa wasitucheleweshe. Vile vimikataba vidogo vidogo vya maelewano wavipeleke spidi kubwa. Tunataka matokeo, na matokeo lazima yawe chanya. Na ndiyo maana katika mkataba huu mzee Museveni amesaini na mimi nimesaini. Sasa nione wa upande wangu atakayetuchelewesha, na nina uhakika tuone sasa kwa upande wa Uganda watakayemchelewesha Museveni.